Naam, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, karibuni tena katika darasa hili ambalo ni mwendelezo wa darasa za tujifunze Quran, tujifunze kusoma Quran. Na katika darasa ya leo ni mwendelezo wa darasa zilizopita, ambayo darasa iliyopita tulijifunza kuhusu uvutaji wa herufi mbalimbali na tulizitaja hizi tatu. Tulijua namna inavyotumika alif, inavyotumika ya na inavyotumika waw. Na katika siku ya leo nitawafundisha hii kitu tunaita madda au mada. Kwa hivyo topic ya leo itakuwa ni kuhusu madda. Na madda ni madda maana yake ni uvutaji. Yaani tunapozungumzia madda nazungumzia bado uvutaji wa herufi, lakini katika siku ya leo tutazungumzia herufi, alama kuu mbili ambazo utaziona sana kwenye Quran. Ya kwanza inakuwa ni hivi kama inavyoonekana, au sometime wakati mwingine inaweza kuandikwa hivi, inakuwa ni kama namba 7 ambayo imegeuzwa. Wakati ukiangalia kwenye uandishi mwingine wa Qur'an inaonekana kama imekaa hivi. Kwa hiyo ukiiona kwenye Qur'an utaielewa. Yaani ukiona utaona utafahamu kwamba inachokusudiwa hapa ni madda. Na unaweza kuona katika format tatu hizi, lakini katika uandishi mimi nimezoea kuandika hii kwa sababu ni rahisi katika uandikaji, lakini kwenye Qur'ani mara nyingi utakuja kuonana na kitu kama hiki. Lakini vile vile kuna mada nyingine ambayo inaonekana imesimama, utaona imesimama kama hivi nilivyoandika hapa. Kwa hiyo ni kama ni alif lakini ni fupi ambayo imesimama. Na hizi zote mbili zinatumika kwa ajili ya kuvuta kwenye herufi fulani. Kwa hivyo unaweza kuona alama hii au alama hii, na utakapoona moja alama hizi, maana yake ni kwamba unatakiwa uvute. Kwa hiyo uvutaji wake unaweza kawa ni either, yani inaweza kawa ni kwenda juu kwa maana ya labda a, au inaweza kawa ni i. Kwa hiyo inategemea hasa na mazingira ambapo hizi alama zimejitokeza. Na uvutaji wa hii kitu hauangalii kama, haujali kwamba herufi ya nyuma ina fatha, ina kisra au ina dhamma. Mara nyingi inakuwa inaandikwa kwenye herufi fulani. Kwa hiyo kama ikiandikwa kwenye mim ikiwekwa chini basi itakuwa ni mi. Kwa mfano hii ikiwekwa kwa juu basi itakuwa ni ma. Na tutakuja kuona mifano mbalimbali. Kwa hiyo bila kupoteza muda, labda tuandike mifano mbalimbali ili tuweze kuona vipi inatumika katika sentensi mbalimbali. Kwa hiyo ninayo mifano mbalimbali hapa ambayo nimeitoa katika baadhi ya aya za Quran. Kwa hiyo kwa mfano unaweza kuwa na kitu kama hiki, unaweza kuwa na alif, nikawa na lam, nikawa na let's say he, alafu nikawa na alif tena, alafu nikawa let's say na kaf, alafu nikawa na mim. Kwa hiyo nikasema hii tuite fatha, hii niweke sakin, hii niweke he, hii niweke fatha, alafu niweke dhamma na hapa niweke dhamma. Kwa hiyo ukisoma hili neno utaona hapa tumeandika ni al ha, na kwa sababu hapa kuna alif maana yake hii itakuwa naivuta. Kwa hiyo itakuwa ni al ha, al ha, na hii ni kumu. Kwa hiyo hili neno linasomeka ni alhaakumu, alhaakumu. Kwa hiyo nitaandika hapa ni alhaakumu, alhaakumu. Sasa kama umeangalia vizuri hapa au kama umenotice, utaona kwamba nimeandika alif na ndio maana hapa nimeweza kuvuta, lakini naweza nikaweka mada kwa juu hapa. Angalia vizuri, juu ya alif nimeweka hii mada, kwa maana nimeweka hii ya kuvuta. Kwa hiyo tutasomaje sasa hivi? Sasa kwa kuwa nimeweka mada, basi tunasema uvutaji wake unakuwa unaongezeka. Kwa hiyo kama hii ilikuwa ni alhaakumu kwa a tatu, a mbili, basi sasa hivi uvutaji wa hii itakuwa ni a, au tuseme hizi ilikuwa ni a tatu uvutaji wake, basi hizi sasa hivi zitakuwa ni a tano, kwa maana itakuwa ni alhaakumu, kwa maana uvutaji wa lile neno unakuwa unaongezeka zaidi. Kwa hiyo kama limetokea katika mazingira kama haya ambapo kuna unaweza ukavuta kikawaida bila hii kuwepo, lakini at the same time ikawepo mada, basi unatakiwa uongeze uvutaji. Kwa hiyo kama ilikuwa ni alhaakumu, basi itakuwa ni alhaakumu, alhaakumu takathur, alhaakumu, alhaakumu. Kwa nafikiri imeeleweka. Kwa hiyo tuje mfano mwingine. Kwa mfano naweza nikasema ni anakum, ana, oh, nataka nimeunganisha, lakini wacha niunganishe, utazizoea kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa mfano hii nimeandika hapa ni naweka hivi, alafu naweka na, alafu naweka kum.
Sasa hii nitakaposoma itakuwa ni anakum, anakum. Hii alif naivuta. Kwa nini naivuta? Kwa sababu nimeweka mada hii herufi ya juu, hii alama ambayo nimeweka hapa juu. Kama hii kitu ingekuwa nimeandika kwa namna hii, na hapa nimeunganisha kaf na mim, ndio maana nimeandika kwa muundo huu, kwa hiyo sikuchanganye. Hii ni kaf na hii ni mim, kwa hiyo ni kum. Kama ningeandika kwa staili hii, basi hii ingesomeka ni anakum, anakum. Angalia tofauti kati ya ninavyosoma hili neno na ninavyosoma hili neno. Hili nalisoma kama vile anakum, anakum. Hii nasema ni anakum, anakum. Tofauti iliyokuwepo ni kwamba hapa nakuwa navuta, hapa sivuti. Na hapa nimeweza kuvuta kwa sababu kuna hii alama ya uvutaji. Kwa hiyo kuna mifano mingi katika Quran ambayo kama ukijaribu kuipitia unaweza ukaja kuiona. Kwa mfano naweza nikasema ni, naweza nikawa na kitu kama hiki, tuseme ni sawaun. Kwa hiyo hii inaitwa ni sawaun, sawaun, ambapo kama nikiweka mada kwa hapa basi nitakuwa navuta zaidi, nitasema ni sawaun, sawaun, sawaun alaihim aandhartahum. Hii ni aya ya Quran. Kwa hiyo ni sawaun. Kwa mfano naweza nikawa na neno lingine ambalo ni walakin. Nikiwa natamka haya maneno unaweza ukajaribu kuyaandika kabla mimi sijaandika, ili uangalie kama unaweza kuandika ama la. Hapa nataka niandike neno ambalo ni tunaita walakin, walakin. Kwa hiyo ukiangalia kuna waw alafu kuna lam, wala, lakini nasema ni walakin. Kwa hiyo kwa kuwa nimevuta basi nitaweka alif, kwa hiyo itakuwa ni wala, alafu nitaweka kaf, kwa hiyo walaki, nitaweka nun ambayo ina sakin, kwa hiyo hii itasoma kama walakin, walakin. Na hapa kama nikiweka madda basi nitavuta zaidi, itakuwa ni walakin, walakin. Sawa sawa. Baada ya hapo kuna mifano mingine. Kwa mfano tuseme ni adhanihim. Nataka niandike neno adhanihim. Kwa hiyo nasema ni alif alafu naweka the, na hii kwa sababu nitaivuta, kwa hiyo naweka alif adha, alafu naweka nun, alafu nitakuja naweka he, alafu nakuja naweka mim. Kwa hiyo ni a, angalia nimeweka hii ya kusimama, kwa hiyo ninavuta inakuwa ni a, na hii naweka dha, na kwa sababu kuna alif basi itakuwa ni adha, hii itakuwa ni him, adhanihim, adhanihim. Kwa hiyo hii ni mifano mbalimbali ya namna ya kutumia hizi mada. Kuna mifano mingi sana katika Quran, lakini tutakuja kuipitia zaidi katika masiku ya mbele kadri tutakavyozidi yani tutakapokuwa tunaingia zaidi kwenye Quran utakuja kuona mifano mbalimbali ya hii kitu. Nadhani nitolee mifano miwili mitatu ya mwisho alafu tumalize hili somo. Kwa mfano naweza nikawa na mfano mwingine, tuseme ni yastahyi. Labda niandike kwa Kiswahili hapa yastahyi, labda tuweke hizi ziwe nyingi. Yastahyi. Tutaandikaje hili neno? Hebu andika wewe alafu na mimi nitaandika hapa sasa hivi. Kwa hiyo hapo ukiangalia vizuri tunaona kuna herufi nyingi. Kuna ya, alafu kuna sin, alafu kuna ta, alafu kuna he, alafu kuna ye ambayo ni yi. Kwa hiyo tutaandika ni oops. Tutaandika ni ya, alafu ni sin, yes, alafu nitaandika te, yastah, alafu ni he. Kwa hiyo ni yastah, yastah, alafu tutakuja tutaandika ye. Kwa hiyo itakuwa ni yastahyi, yastahyi. Sijavuta hapa bado, ili niweze kuivuta kwa kuwa hii herufi ya nyuma ni kisra, na tulisoma katika video zilizopita kwamba ukitaka kuvuta herufi ya kisra tunafanyaje? Tunakuwa tunaweka ye nyingine mbele ambayo inakuwa na sakin. Kwa hiyo utaweka sakin. Kwa hiyo hii itasomeka ni yastahyi, yastahyi. Na ningeweza pia kuandika kwa muundo huu. Kwa mfano ningeweza kusema ni ya, oops, sorry. Ningeweza kuandika hapa ni, labda niandike kwa chini hapa, tuseme ni ya, alafu niandike sin, yas, alafu ta, yastah, Alafu baada ya kuandika ye, ningeweza kuandika hii ni muundo wa kwanza wa uandishi. Kwa hiyo hii navuta ni yi, lakini pia ningeweza kuandika hivi. Kumbuka nimetumia hii alama ya kuvuta, lakini sasa hivi nimeweka kwa chini. Nimeweka chini ya herufi. Hapa ilikuwa ni juu ya herufi, lakini hapa sasa hivi iko chini ya herufi. Kwa hiyo itasomeka ni yastahi. Kwa hiyo hiki na kitu hiki ni the same thing, ni kitu ambacho kinafanana. Tofauti ya uandishi ni yes, hapa tumetumia ye kwa ajili ya kuvuta na hapa tumetumia hii Madda kwa ajili ya kuvuta. Lakini kama ningeweka mada nyingine huku juu, basi ningeongeza uvutaji, ningesema ni yastahi, maanake ungevuta zaidi. Kwa hivyo nafikiri darasa hili linatosha, na kama utakuwa na maswali basi tuandikie kwenye comment, au unaweza kutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao tunaita Jifunze Uislamu. Lakini pia tuna website yetu ambayo tunaita jifunzeuislamu.com. Kwa hiyo uta search Google, andika jifunze uislamu.com, ambapo utaona kuna video mbalimbali ambazo zimetangulia baada before hii. Na kwa hiyo niishie hapa kwa leo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.